Mtazamaji Zantime Online TV, leo tupo Magomeni Mikumi, tupo na mjasiriamali, atajitambulisha anaitwa nani, pia changamoto gani anayopitia kwenye kazi zake, maana tunajua changamoto zipo nyingi, atatueleza. Bwana kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Ramadhani.
Kaka, naona mjasiriamali, na vipi, changamoto gani unapitia kwenye hizi kazi zako?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kutokana na biashara yenyewe tunaifanya, kama unavyoona mfumuko wa bei wa vitu vyenyewe. Kitu ambacho kinatufanya sasa hivi tunakuwa tunafanya kazi katika wakati mgumu sana kutokana na mfumuko wa bei wa vitu jinsi vilivyopanda. Kwa zinatufanya kiukweli kuweza kupata changamoto nyingi sana hata kwa wateja wenyewe kutokana na mfumuko wa bei. Yaani kwa ujumla ni mfumuko wa bei ambao tunakutana nao katika bidhaa tunazochukua masokoni.
Na sasa kaka, kama mfumuko wa bei ni mbaya na unakuta wewe umepandisha bei alafu wenzako wao wanauza bei ya awali ya kitambo. Sasa hapo ili kunakuwa kuna changamoto sana.
Changamoto inakuwepo, lakini inabidi uweke categories tofauti, kwa sababu kama lesi tulikuwa tunauza chips kavu shilingi 2000, 1500, sasa hivi tunauza shilingi 2000. Lakini lazima uweke bei tofauti tofauti kutokana kwamba na maisha ya watu jinsi yalivyo, kwa sababu uwezo kukuta maisha ya huyu yanalingana na ya huyu. Kwa hiyo mtu akija kama akikuelewa utamwekea chips kutokana na gharama alionayo, ili usiweze kumpoteza kesho uendelee kuwa naye. Ndio hivyo.
Okay, hii ni ofisi yako ama umeajiriwa?
Hapa nimeajiriwa.
Sawa, na changamoto gani vipi kuhusu bosi wako?
Bosi wangu hakuna changamoto, pamoja na kwamba zinaweza zikawepo, lakini si changamoto kivile. Nashukuru niko naye, ni mtu ambaye ni mwelewa, ambaye hana makelele, hana chochote, hawezi kule, si changamoto kubwa sana kwa upande wa bosi wangu. Kiukweli tunaishi naye vizuri na tunaendelea naye vizuri, ni mwelewa.
Una kipi cha mwisho kuambia watazamaji?
Kikubwa napenda kuambia kwamba hasa wajasiriamali kama mimi, wafanyabiashara kama mimi, wasife moyo. Ni pamoja na kwamba tunakutana na changamoto nyingi katika biashara zetu hizi, masuala ya upishi, lakini tusife moyo kwamba tuendelee kupigana, tuendelee kupambana, hasa vijana wenzangu waliopo mtaani, hata na wale wanaojituma kama mimi pia.
Bwana mtazamaji wa Zantime Online TV, tulikuwa na kijana wetu Adam, pia ametueleza changamoto anayopitia katika biashara, na pia biashara ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo usikose kusubscribe YouTube channel yetu na kushare na kulike ili wa kwanza kupata kile kinachoendelea kwenye YouTube channel yetu. Asanteni.